Ndio? So we'll fix her somewhere. Pole pole tu tutaendelea. Pole pole tunaendelea kupanga. Kenya ni kubwa, kila mtu nataka, kila mtu nataka, lakini so far watu ya Kitui msilie sana. Hata Monica Juma, security advisor wa president, ni wa hapa, naitwa Kadhina. Sasa Mweke ako, Manoza ako, hawa Baluka wako. You are not badly off. Sababu rais ako na roho nzuri. Kama ingekuwa ni wengine hamngepata. Angeangalia zile kura zenu, achukue rula apime, ampimie na hiyo rula. Lakini rais ni muungwana na anapenda nyinyi, na mimi pia napenda nyinyi sana. Kwa hivyo tutaendelea kutafuta nafasi hapa na pale, msijali. Kuna mambo mheshimiwa ameuliza kadhaa, nimeandika hapa na nitajibu yale nitaweza. Mambo ya sub-county kubadilisha majina, county commissioner mfanye public participation. Ile jina watu wanataka ndio tutafuata, si ndio? Mnataka itwe nini? Nzombe. Hiyo ndio mnataka? Bas, huyu county commissioner waeke mkutano, mpitishe, muweke sahihi, mlete kwetu tupitishe. Simple. Kwa sababu hiyo ndio sheria. Hiyo tutafanya, hiyo ni mambo kidogo. Mtapewa ile kitu mnataka, si hapa ni kwenu. Ile jina mnataka si ni yenu. Sisi hatuwezi lazimisha nyinyi ati mchukue Mutitu North, mchukue hii inaleta confusion. So lakini iko utaratibu. County Commissioner ataweka mkutano, mpitishe nyote kwa kauli moja, iletwe, tufanye gazettement, tupatie nyinyi ile jina mnataka, ndio tumalize confusion. Mambo ya Koi Police Post imejengwa, haina askari. County Commander is here. So, madam, si upange. By when? By when? Within a week? Hapana wiki, wacha watu kutukula Christmas, wacha tufanye January. By 15th? By 15th of January weka askari huko wasaidie wananchi. Sio tumekubaliana? Please sit down. Thank you. Mambo ya Mutitu Town pale kwa Nzamba Kitonga, mambo ya maji, si ndio? Nyinyi mko na bahati, chairman wa National Irrigation Authority anatoka hapa. CEO tumepatia kazi last week, Mwasi ya engineer. Charity begins where? Eh? East or west? East or west? Engineer, by when? Iko 20 million, by when kuja kufungua? April nikuje. Before 15th or after 15th? Around 12, 13 there. Si umesikia? Si ni mtoto wenu? Wameweka 20 million, wamesema before tarehe 15 April nirudi. Sasa mkikosa maji, hii Wakamba is your problem. Sisi tumemaliza kazi yetu. Serikali imetoa pesa, wenye kusimamia pesa ni Wakamba. Wenye kukunywa maji ni nani? Ardhi ni ya nani? So where is the problem? Iko shida yote? Haya, ketini chini, nitakuja. Haya, kutoka hapo mambo ya pale Kinania iko insecurity, iko borehole hapo inawekwa, si ndio? So na yo iko 15 million. So chairman, tufanye pamoja, nifanye kazi mbili siku hiyo, tufungue pale Kinania na pale Mtitu, si ndio? Engineer confirmed? Si ni watu wenu? Angalia hao kwa macho, msiangushe watu ya nyumbani. Eh? Hata Yesu alianza wapi? Jerusalem, si ndio? Ndio akaelekea Judea. And charity begins where? And utasaidia Wakenya namna gani kama wewe saidia watu ya nyumbani? Sasa sisi William Ruto rais wetu amemaliza kazi yake. Wakubwa ya maji Kenya ni hawa wawili, ni Wakamba. Sasa nini nyingine mnataka kwetu? Eh? Si ndio wako? Si muongee nao Kikamba? Alafu haya kaeni chini. Haya, na mjue tuko na damu kubwa pale naitwa Uma Dam. Saidi. Tuko na Thwake Dam. Tuko na High Grand Falls. Let me tell you, my people of Ukambani, My cousins. My cousins. My cousins muko hapa? The government ambaye itatatua mambo ya Ukambani, kwa sababu shida yenu ni maji. Kĩw'ũ, si ndio? Kĩw'ũ, si ndio shida yenu? Ndani ya hiyo damu tatu, your problems are sorted forever. Na nyinyi uzuri wenu ni watu ya bidii, rotuba ni nzuri, the climate is good because mmea anataka hot and wet. Sasa hiyo wet is